Kila familia kuna mbeba riziki wa familia. Inawezekana akawa mzaliwa wa kwanza, ama Mungu akamchagua mwingine akawa mbeba riziki wa familia. Mbeba riziki wa familia anapotamka jambo, Mungu anakuwa ameachilia nguvu ndani yake ya kubadilisha maisha ya wale ambao wanamtazama. Unaona nini? Mwambie mwenzio, unaona nini? Sasa huyu mbeba riziki wa familia ama mzaliwa wa kwanza ni lazima aone tofauti na wale wa chini, sababu faraja zote ziko kwake. Kama atapoteza hilo, hata hao wa chini watahuzunika. Mwangalie Musa, anaambiwa na Mungu gonga bahari ya Shamu, anachukua fimbo na gonga bahari ya Shamu, panagawanyika maji, patokea ukuta. Alafu yeye Musa ndo anatangulia mbele. Unanielewa vizuri? Yaani yeye Musa ndo anatangulia mbele, afu anafuata Haruni na wengine, wana Israeli wanakuja nyuma. Lakini hao wana Israeli inawezekana wanatembea kwa wanaangalia nini? Maji asije akafanyaje? Yakawameza. Ila Musa kutangulia mbele si mchezo. Unafikiri ilikuwa rahisi kwa Musa? Ilikuwa rahisi kwa Musa? Maji kabisa, bahari umeiona. Alafu umechukua fimbo umepiga paa, ghafla maji yamegeuka, yamekuwa huku, yamekuwa huku, afu unaona mchanga kabisa. Unaweza kuingia ukafanya mchanga kweli? Alafu unarudi kwanza kidogo. Riba sakaraba kuria basika rabasika rabasika. Musa anatangulia mbele namna hii, wana wa Israeli wanamfuata nyuma. Aya, Biblia inasema kule mbele walikuwa wanaongozwa na wingu na upinde wa moto ulikuwa mbele yao na waongoza. Nakwambia mzaliwa wa kwanza uliye mahali hapa ama mbeba riziki wa familia, usikate tamaa wala usiogope. Mbele yako kuna upinde wa Bwana unakuongoza, mbele yako kuna wingu la Mungu linakuongoza. Aya, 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 aya. Kuna mzaliwa wa kwanza huko mahali hapa, angesimama akapiga makofi ya shangwe, angesimama akasema Bwana nisaidie, angesimama akasema Bwana nisaidie. Aya, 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 pokea neema hiyo, pokea katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza, kuna vitu ambavyo hupaswi kuamuliwa na wadogo zako.